Semekana wenye walipiga PK Salasya ni Wajaluo. Mr. Speaker, Salasya hakupigwa Kisumu, Mr. Speaker. Angepigwa Kisumu tungesema Wajaluo amepiga Salasya. Mr. Speaker, Salasya angepigwa Kisiaya, tungesema Salasya amepigwa na Wajaluo.
Alipigwa Capital City.
Angepigwa Migori, tungesema Salasya amepigwa na Migori.
Pigwa Capital City.
Mr. Speaker, Salasya alipigwa na Wakenya, sio Wajaluo. Hakuna mahali popote penye Salasya alikuwa anapigwa anasema Dongisanyo Raila, boop. Isanyo Raila Gaminga, boop. Kawuono Wagoi, boop. Hakuna, walikuwa wanaongea Kiswahili.
Wale ni walio kutoka Cameroon.
So Mr. Speaker, sisi wajinga. Yona hata Mr. Speaker, kulingana kilifanyika jana, naona watu wengi wanaiweka ati Wajaluo wamepiga Muluya. Sunday hii wiki yenye tuko hapo hapo tu bado. Derby AFC Leopards versus Gor Mahia. Hiyo jinga ikiendelea, watu watapigana 2 days. Wallahi bilahi. Mr. Speaker, hiyo ni ukweli. Mkianza mambo ya ukabila, ati Mjaluo amepiga Mluya na Sunday ni derby Gor na AFC, nini itafanyika hapo?
Hatajatairishwa.
Vita. Omosa akifanya kitu waje kuweka Wajaluo. Ni Omosa amefanya nini? Amefanya. Omosa, sema Omosa sio Wajaluo. Hata Salasya alitusi Raila Amolo Odinga.
Yawa.
Mr. Speaker, mimi kama Omosa 1 hour sikufurahia kitu yenye Salasya alifanyiwa. Na tena rudi ukae chini, Mr. Speaker, tusidanganyane hapa. Mwenye alikuwa ana record akisema Raila Amolo Odinga ni broker ni nani? Salasya hakupigwa. Alisalimiwa, lakini alisalimiwa sana.
Yawa.
Mr. Speaker, hatufurahii. Hatujafurahia kitu Salasya alifanya nini? Alifanyiwa.
Guys, mimi ya Maluo coming from Siaya County. Na chenye ilifanyikia Peter Salasya nataka kuisplit now. Some will hate me, I don't care. Some will love me, love is for God. Nataka kusema hivi. Mimi kama Oria siwezi hata na madawa kupiga mtu kwa sababu ya Raila. Nasikia? Sisi we are young generation. Sisi bado tuna grow, bado tunaangalia maisha ya mbele. Raila saa hii ako 80 years, for Christ's sake. 80 years unapiga mtu kwa sababu ya Raila. Raila Amolo Odinga ako na mtoto wake anaitwa Winnie Odinga. Winnie Odinga. Ushaiona mali Winnie Odinga anapiga mtu kwa sababu ya Raila? Na Raila ni baba yake. Ushaisikia mali Winnie Odinga anatusi mtu? Mtu ana criticize Raila na Raila ni baba yake. You have never seen. But wewe mtu ako low class, mtu ako class ya chini, mtu ako maisha ya chini, wewe unapiga mtu kama Salasya. Mtu kama Salasya kwa sababu ya Raila. What a shameful. Those are pure balderdash, gribish, nonsensical, radical, conical. You cannot find me. You cannot find me. Then this thing right now has turned into tribalic thing. Sasa watu wanasema Wajaluo, Waluya, sasa ni kuna vita. Tafadhali mimi amaluo, lakini siwezi kuwa na vita za ujinga kama hizo. Mi naangalia maisha yangu. Raila alishamaliza maisha yake. Mi nipiganie Raila, mi ni mjinga? Mi ni mjinga? Mi naambia hao mavijana kutoka Kibera, tafadhali, it's high time mufocus na maisha yenu. Muangalie jinsi mnaweza badilisha maisha yenu. Mufocus. Huyu ni mtoto wenyewe mulipiga. Peter Salasya ni mtoto wenyewe. Ona mdomo yake ikitoka damu. Now are you happy? Now what reward did you get from Raila Amolo Odinga? Nothing. Nothing. Raila Amolo Odinga, you should talk with your people. You should control your people. You should control them. Until when you will use People's children to do these things called goonism. Until when? Usipige mtu kwa sababu ya mwanasiasa. Unasikia? We need each other. We need each other. Mimi nahitaji Mluya, Mluya ananihitaji. Like mimi ni rafiki wa Nuru Okanga. Nuru Okanga ni Mluya. So tukosane kwa sababu ya hiyo ubumbrus. Mimi sikuenda hapo na siwezi enda kwa vitu za ujinga kama hizo. Unaona? So mimi na condemn kindu ilifanyika na maviongozi wetu from Luo Nyanza. Nimeona Millie Odhiambo. Ye kabla condemn, baada anauliza eti ile clip Peter Salasya alifukuzwa kwa matanga. What a shameful. These are people who, these are some characters who should not be even called a leader. Mi nitasema hata ni wanitoe nisikue Mjaluo, I'm okay. Mi mtu anilishi. Sikuli kwa mlango ya mtu. But what people are doing, fighting because of Raila Amolo Odinga is bad. Na Raila Amolo Odinga is seeing this thing. Why can't him condemn this thing? Mbona sikuje kwa media na aseme vitu kama hizi hataki kuona hata kama unamsupport? Mbona? And he's a leader. No, this is a bad thing and we should condemn it. Sisi kama vijana tunafaa kufocus na maisha yetu, jinsi tunaweza badilisha maisha yetu iwe maisha mazuri. Jinsi tunaweza toka kwa slums tuende kwa estate. Hiyo ndio kitu tunafaa kufocus at. Lakini ukitaka kung'oa mtu meno kwa sababu ya Raila, mtu ashamaliza jani yake. Kuna mababu na kuna mababa zetu walipigania Raila Amolo Odinga, lakini hawakuwahi pata anything. Bado wako tu hapo, sisi ndio bado wanatuangalia. So sisi pia bado tupiganie juu ya Raila, then maisha yetu ikuwe roasted, maisha yetu ikuwe mbaya, then generation yenye inakuja watoto wetu pia ikuwe tu the same. Never. Don't fight because of politician. Mimi naambia Wajaluo, mufocus. Sasa si mnaona hii kitu mmeleta. Waluo wanasema sasa Wajaluo hii vita mmeanza, hamutamaliza. How? How? Mimi ni Mjaluo na siko hapo. Siko. Siwezi mimi nimefaitia Raila, nimefaitia Raila kwa hii ground ya Jacaranda, lakini I've gained nothing. Still my life is the same. So I don't see the need of beating someone because of Raila. Let Raila fight for himself. Akona mkono, akona mguu, akona macho, akona mdomo. Wacha apiganie peke yake. Wewe unataka kupiga mtu juu ya Raila, utabaki na hizo curses. You will remain with those curses. Ndio maana bado maisha yetu huwezi badilika. Unapata unapiga mtu kama Salasya, unaishi Kibera, unaishi Mathare, unaishi Soweto. How? How? Youth, let's focus. I've came here to talk with you peacefully. Sijatusi mtu, nimekuja hapa kuongelesha vizuri sana. Mufocus na maisha yenu. Peter Salasya is a member of parliament from Mumias East. I need him. He needs me. Unaona? Nini nafanya munampiga Peter Salasya nini? Eti heshimu Raila. Raila anatuheshimu? Je, the question is, Raila anatuheshimu wakati aliungana na his government? Ameungana na government ngapi? Kwa nini maisha yenu haijawahi badilika? Kwa nini asiwaombee contract kwa government ya makazi? Kwa nini? Kwa sababu hataki, anataka mtumike hadi mkufe. Kama muja focus, mimi sitaki this thing called poverty. I'm not portion of poverty. I'm a Luo, but I will go against you once you are doing wrong things. Once you are doing wrong things, I will not join you. I will go against you. Mi siwezi piga mwanasiasa, siwezi pigania mwanasiasa kelele, siwezi enda maandamano on someone's behalf. Right now tumerefuka. We kama hujarefuka, utarudi nyumbani, mamaka atasema umekuja na nini? Umekuja na nini mtoto wangu? Ulikuwa unatumika kama goon. Mamako sahii ako at 60, 50. Wewe uko at 20, bado unapigania kwa sababu ya mtu ako 80s. You should focus. Mi nimeongelesha in peacefully. Peter Salasya Maluo, but you cannot find me on such things. Mimi Peter Salasya is my favorite. Is a politician. Yes, mtu huwa anakosea, hata kama anakosea, munafaa kumcorrect. Hapa ulifanya vibaya mheshimiwa, kutusi sio kumpiga. Kumpiga unaongeza hatred. Sasa waona sahi. Waluhya anasema Wajaluo wamedeclare war. War between Luos and Luhyas. Me, I'm not there. I'm a Luo, but I'm not in that fight. I cannot even dream to be in that fight. Those are greedish, nonsensical. How can I fight because of someone? Because of someone's interest? I cannot. I cannot. You cannot find me there. Asoria TV. I'm well educated, nilienda shule. Sikuenda shule nikuje nipiganie kwa vitu za ujinga watu wanakula hii nchi. Never. So guys, to focus.